Lingine ambalo mmelisema ni kuhusu wale vibarua ambao walifanya kazi mwaka jana na wadau mbalimbali waliosafirisha, sijui wa kwenye magara, wanaodai, si ndio, nje ya wakulima. Nakubali kabisa na naelewa kwamba kuna wadau mbalimbali ambao wanadai, wana madai mbalimbali. Kinachotusumbua sisi kama serikali ni mambo mawili. La kwanza, hii swala ni kwamba hii mikataba nani aliingia? Mikataba iliingiwa na vyama vya ushirika, wakaingia na wadau. Na sisi tunasema kama serikali hatujaingia kwenye hiyo mikataba. Sisi tumenunua korosho yote ya wakulima, lakini hatukuingia kwenye hiyo mikataba. Sasa changamoto ikoje? Iko hapa kwamba vile vyama vya ushirika vilitegemea makato yaletwe ndio vilipe hao watu, si ndio? Wasafirishaji walipwe, wenye magunia walipwe, ushuru wa AMCOS upatikane, wale wenye vibarua walipwe, kwenye union wale vibarua nao wanaopima wanaofanya nini walipwe, baada ya kupata ule mgao. Ule mgao haujatoka. Ripoti yangu ya mwisho ambayo niliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais inaonyesha kwamba wakulima waliokuwa wanadai ilikuwa ni bilioni 54.2. Wadau mbalimbali, wasafirishaji, wenye magara, waliobangua korosho zetu zingine kidogo, vyama vya ushirika, yani union na AMCOS, jumla tulikuwa tunadai bilioni 84. Tulichokubaliana sisi kama serikali kwamba tuanze kwanza tumalize na wakulima ili waendelee kulima, alafu haya mengine yaendelee kuwa sorted out. Kwa hiyo wasafirishaji wangu, wadau wengine na rafiki yangu pale mbele pia na dili la usafirishaji, naomba tu tuendelee tunalifanyia kazi ili tuiangalie ile mikataba ilivyo, tuangalie makubaliano yalivyo, na tuangalie tutapata wapi fedha sasa tulipe haya madeni ya nyuma. Ni wazi kabisa kwamba hatukufanya vizuri katika msimu uliopita. Ndio maana mwaka huu ulipokuja msimu wa mwaka huu nilisimama kidete kwamba msimu wa mwaka huu hatutaki tena tununue kama serikali, wanunue wafanya biashara. Lakini pia hatutaki tunakokwenda kupanga bei elekezi. Tunataka tusimamie biashara. Wauzaji ni wakulima wenyewe kupitia vyama vyao vya ushirika, wanunuzi ni wanunuzi. Sisi kama serikali tukae katikati, asidhulumiwe mkulima wala hakuna ambaye nyanyasika. Tufanye kazi ya kusimamia, na hiyo ndio tutakayoisimamia. Haya mambo mara tunataka kufanya wenyewe mara nini, ina changamoto.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.